Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Yes, hakuna kitu kizuri kama upendo. Upendo huwa unaunganisha vitu vingi sana katika maisha ya mwanadamu. Lakini upendo ni kitu ambacho kinawafanya watu baina ya wawili waungane katika familia au maisha ya kawaida. Lakini upendo huleta furaha katika maisha yote ya mwanadamu. Hii imeonekana katika maisha mengi sana. Kama umeishi na familia yako vizuri, utaona kwamba upendo inajenga furaha. Lakini upendo inakufanya uwe na peace of mind. Upendo inakufanya uwe unaweza ukatulia darasani na ukasoma. Hii inatoka kwa Ebitoke. Ebitoke ameonyesha upendo wa dhati katika familia ya Watanzania. Namzungumzia Ebitoke, ni moja kati ya wa comedian ambao wamefanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava. I'm sorry, katika game ya comedian. Ebitoke watu tumeanza kumjua kutokana na kiki ya Ben Pol, kitu ambacho kilileta shock kwa watu wengi sana. Kwa nini Ben Pol ana mdate Ebitoke? Ebitoke ni mbaya, Ebitoke ni nini? Lakini Ebitoke aliendelea kukaza tu kukaza tu na kuonesha mbwembe nyingi sana, comedy nyingi sana. Na leo nina big story. Ebitoke ambaye alikuwa anatoka katika, ambaye alikuwa amesign kupitia Timos Conradi, anaitwa Timos Conrad au Timamu TV, akiwa na wenzake kama Mwanajeshi, Beneficial, Chidi Luba, vitu kama hivyo. Lakini kubwa zaidi Ebitoke alifanikiwa kutoka sana akiwa na mkali wenu. Alichokiandika leo Ebitoke ni kitu ambacho kinasikitisha sana, ni kitu ambacho kime break up love, ambacho ni kitu ambacho kimevunja moyo au kimevunja moyo ile sign ambayo alikuwepo. Ebitoke ameamua kuretire au ameamua kutoka officially kutoka katika sign label ya Timamu. Alichokiandika Ebitoke kupitia Instagram, ameandika: napenda kuchukua fursa hii kushukuru management yangu kwa ujumla, Timoth kaweka hashtag, lakini pia Timamu TV pamoja na wafanyakazi wenzangu, kamweka pale Mwanajeshi, lakini pia na Mr Beneficial pamoja na Chidi Luba kwa kunilea vyema na kufanya nao kazi vizuri, kunifunza mwenendo mzima ambao anapokuwa msanii anatakiwa awe na uwezo kiasi fulani. Ebitoke ameendelea kuandika, wamekuwa vyema na wenye upendo kwangu siku zote. Pia napenda kuwashukuru mashabiki zangu kwa kipindi chote ambacho mmekuwa mkinisapoti na kunifurahisha na kufurahishwa na kazi zangu. Amini. Napenda kuchukua nafasi hii na kuwataarifu mashabiki zangu na watu wote wanaotazama na kusoma ujumbe huu. Kuanzia sasa nitakuwa nafanya kazi zangu nje ya Timamu TV. Nikimaanisha kwamba ya ameendelea kusema kwamba nikimaanisha kwamba mkataba wangu na Timamu TV umeisha. Shukrani zangu za dhati ni kwa management yangu, amemtagi hapo Timoth, kwa kunilea vyema. Nitakupenda siku zote, maana bila wewe nisingekuwa mimi. Bwana jeshi, wafanyakazi wenzake, na washukuru sana kwa upendo mlionionyesha kwangu tangu tumeanza kufanya nao kazi mpaka sasa. Nyie ni familia yangu, tutaendelea kusapotiana kama familia. Ebitoke ametoa shukrani zake za dhati kupitia Instagram page yake. Kama hujaipata hiyo story, nenda kupitia Instagram ya Ebitoke, utakuwa umeendana na hiyo story. Lakini watu wameendelea kucomment pale, watamisi. Wengine wameendelea kucomment kwamba Mama Ashura karudi nini, vitu vingi vingi. Kuna story nyingine nitawaletea. Endelea kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe ile YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kuendana na story zetu. Mimi naitwa Bonish David, napatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Bonish David. Asante.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.